Episode ngapi, mzee? Ni tano.
Ni five.
Na tunaendelea fiti.
Race. Yani ni kutoka so vibaya sana.
Na tunashukuru. Tunaona pale pia umetulike sana.
Ay, wametulike.
Ushaonaga wewe?
Yeah. Pale si ni ku appreciate.
Anyway, Wasema tunawachesha yani. Kwa mimi mwenyewe mtu wa bongo naona kama nakupima. Anyway, karibuni kwa episode yetu ya leo. Kawaida mimi ni Baba Dijan kwenye Njui. Na wewe unajiita nani, mzee? Ama hutaki kuambia jina?
Sikuwa hata sikuwa hata kukukatiza.
Oh, oh, pole man. Waambie jina man, wasione kama
Nisikatize tajiri bana, alafu nilale njaa.
utalala njaa man. Tajiri gani? Denaki. Denaki.
Na mimi naitwa J Kinyua yani.
Tafadhali naona mtuendelea. Msikose kutulike pale FB, TikTok na pia YouTube.
TikTok.
YouTube ni Madaktali with a LI. TikTok ni Madaktali tu. FB unajiita nani, mtoto wetu?
FB ni J Kinyua.
Na mimi FB ni Baba Dijan. Tufollow, tunaenda kufurahia
Sana, tafurahia zaidi. But we appreciate the, yani tushafika 52 subscribers.
Tucheki?
Mzee, takriban.
Si rahisi by the way, don't take for granted.
We appreciate you guys. Yeah. Support, support.
Tunaendelea. Kwa hizo siku kadhaa tumeona
Being that tuko day 6, tuko 6 days old.
tangu tuanze kitu ni siku ya sita man. Na at least tunaona pia comment pale kadhaa kadhaa.
Tumeona comments ziko very positive.
FB pale pia watuuliza kwani mdrop tena.
Ndio hii na leo.
Ndio hii leo. Sasa leo mzee, mimi nataka tuongelee kitu fulani ambaye kwa kawaida ama kiasi kikubwa kenye napatanga lawama sana ni choo.
Na huenda ikawa kweli choo itachangia mahali, lakini
Lakini mmeiekelea sana hata nyinyi. Hii choo mmeiekelea sana.
nilikuwa najua.
Sasa tuongelee ka UTI.
UTI, kwa urefu
Urinary tract infection.
Infection.
So hii ni ile topic ambaye ni tunaweza sema ina utata, manake mtu akuje hospitali anaogopa kuja na akikuja anaekelea choo. Anaekelea choo.
Wala useme tu kweli.
Of which hatuwezi kuuliza na we don't judge. So urinary tract ni nini, mtoto wetu?
Basically ni infection yenye iko kwa njia ya mkojo. Kwa njia ya mkojo, yani the whole part yote ya njia ya mkojo.
Kuanzia kwa urethra, tunaenda pale juu bladder
Inaanzia kuna upper na kuna lower.
na kuna lower.
Kwa hapa kuna kidneys, ureter. Alafu hiyo lower sasa inaenda kwa bladder na urethra.
Na urethra. Sasa manze unapata watu wanaekeleanga, yani mtu kidogo tu anakuja tu, hata mwanaume tu jamani, mwanaume anakuja kusema ati ni choo ilinisplashia.
Ati urino.
Urino gani?
Ati unaona zile urino zinakuwaga ati zimekukaribia wewe, wacha.
Ewe.
Wewe wacha kwanza, wewe ni ngumu kwa mwanaume kupata UTI. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Ni ngumu. Of which wanaume pengine ni wakora man, ni wajanja sana. So ukipata na hiyo kitu usiogope kuja hospitali. Si wewe kuja tu na utuambie ni choo na stick to your story. Stick to your story because the more unakataa kukuja, the more inaendelea ikiwa severe.
Ikiwa severe na sasa ikiwa severe inaleta madhara.
So nilikuwa nataka tujue causes ama inatoka wapi. Na mimi naona kama number one pia tutacategorize wanaume na wanawake. Juu unapatanga most of the time for men, mi naweza sema kitu ya kwanza for men, ukipata mtu ako na UTI pia hygiene ni number one.
Hygiene number one.
Uko tuna ile boxer moja jamani utoangi.
Umekwama na Leopoldo.
Usinikumbushe hiyo kitu man.
Umekwama na Leopoldo, imechange color, hutaki badilisha.
Ah, bado umekataa.
Anasema label, stick na label.
Okay. Choo inaweza, lakini kwa mwanaume sioni choo venye inaweza.
Choo ni ngumu, choo ni ngumu.
Ama ya kukalia inaweza fanya mwanaume apate. Eh?
Hiyo njia ya nini venye anatomia mwanaume iko ngumu, ngumu, tusidanganyane.
Si ni ngumu?
Kwani hiyo drop ilikuwa accurate aje?
Ama kuswim pia wanaekeleanga kuswimo. Ama ujipata na nakwambia aliswim
Aliswimming.
kwa swimming pool na ni mwanaume tu. Tuseme iwezekani, lakini chances ziko very minimal.
Hapana, hapana, hapana. Haina haja tudanganyane, pia zingine tu ni uongo.
Daktari bana, tumesoma, usikuje hapa pia na uongo ingine.
Yaani unadanganya tu peupe peupe, yaani hata ufichi.
Asubuhi na mapema ushakuja.
Asubuhi.
So causes naona pia inaweza kuwa sexual transmitted pia. Ni ile unasikia mtu anakuja, kuna wengine anakuja wanasema tu anaekelea, anasema alichomwa. Pia inaweza kuwa cause, but most likely for a female ni juu njia yake ya choo kubwa ama haja kubwa Iko very, yani the proximity.
Iko very close.
Nasikia siku hizi kizungu, man.
Proximity. Nasikia umeimprove.
Imekuwa hatari bana.
Naona nikikaa na huyu kijana mwezi ingine moja, si mtakuwa mnakubali.
Wewe unasema unajua nilikuwa naenda kunyoa leo. Eh? Nikaona tu jamaa wangu atanipiga cut, nikaona niachane kunyoa because kidogo karibu nifanye Trey Songz. Unajua Trey Songz? Ama unajua
Ati ungewamaliza.
And for a married guy is very risky.
Nini?
Ikishapigwa ni Trey Songz alipiga cut ile.
Alafu ufanye
So nikaona hakuna haja nikae kama Trey Songz ama Big Sean.
Udistract watu na knowledge.
Ah, no, No.
Knowledge. Okay.
Nikaona let me continue.
Kujipiga kifua nayo.
Ah, sijipigi, si unaona tu mwenyewe mamangu jinsi alinipea. Sasa ni mama ajipatie kifua.
Sisi wengine tupambane tutafute pesa, man.
Tafuteni pesa.
Sisi tu bila pesa itakuwa very tricky, very tricky, very tricky.
Inakuwa tricky. Maanake tena sasa hii man tena ni hatari because unaenda mahali kama una pesa tusikizwe. Unakaribia dem anakuambia imagine hata anatumia jina mbaya akwambia mimi sidealing na fukara.
Usikie, excuse you.
Manze kishaambiwa excuse you. Unapeleka Rabas za leopard mbali.
Excuse you. Siku hizi hawafanyagi hivi. Ati talk to the hand.
Talk to the hand.
Talk to the hand.
Unapeleka, unajua kuna zile rabas wanaume wanavaa zinaitwa leopard. Unapeleka leopard mbali. Unapeleka leopard mbali sana. Anyway, turudi kwa topic yetu ya leo.
Turudi kwa topic yetu ya leo, jamani. Tulikuwa tumefika kwa Modes of nini, yani ama ni modes of transmission.
Sasa pale reason. Na pia naona kwa females pia tulisema pia hata teaching your kids from an early age, like kupangusa for a female inakuanga ni front To back.
To back. See the other way round.
Si the other way round. Hiyo inafanya pia UTI iongezeke ama ikolee.
Na pia nini, inaitwaje hizi family planning coil.
Coil pia inadu.
Coil especially hizi zenye si unajua kuna hizo coil zenye zinauaga sperms. So ina nini, ina increase risk sana.
Coil iko hapo pia.
Alafu pia sexually pia kwa dem.
Sexually kwa dem na pia wanaume mwenye Unajua kuna tabia zingine za kichaka wanaume siku hizi mko nayo sana, sijui anatoka wapi.
Especially, especially.
Mungu naye tu hata kwa Biblia aliumba akasema anatomy ni moja, sijui tabia ingine mnatoa wapi?
Wapata mtu anapiga simu tu.
Simu tu anapiga tu, kama hujaelewa hiyo hiyo shauri yako.
Ni simu tu, kama imekupita man. Yani, hiyo ni pande yako.
Manake pale man, unajua pale ukienda ukipiga simu ya pili
Ati unasikia jamaa anasema sikujua iliteleza tu.
Kujua aje.
Ati iliteleza tu man. Ati sikujua.
Kujua aje. Na hiyo sasa ndio ambayo pia inaleta
Wenye wanakuja wamenyenyekea.
Ni bakteria gani inapatikana? Ni E. coli ama ni gani?
Ni E. coli.
E. coli manze, na ni ngori. Ni ngori sana, but sasa watu wanakuwa wamepuuza tu.
Unapata unapiga simu zote mbili, unapiga simu 1 tena simu 2 tena
unapiga inakuwa mteja, unarudi tena kwa simu ujaribu tena. Hapana.
Hapana, no.
Hakuendagi.
No, no, no.
Kama kati wega.
You cannot continue like that, imagine.
They have to change.
They have to change.
They have to change.
Yes.
Bure ukiendelea hivyo man, UTI na wewe mtakuwa marafiki sana. Na hakuna kitu mbaya kama recurrent UTI. Unaona? So hizo ni sababu kadhaa ambazo
Pia naonaga kama kutemea mate pia kidogo.
Kwani mnafanya nini kwa hizi bedroom zenu mtoto wetu? What are you guys doing?
Yeah. Iko kali. Ya leo iko kali.
Wacha hata kali ni kushangaa. What are you guys doing? Hizo style zingine naweza sema tu za kishetani mzee.
Za kiajabu mzee.
Za kiajabu ajabu tu. Ah. Sasa anyway, tuendelee sasa. Kwa hizo umeona, kwa hizo tayari ushajua, yani tushakupatia, ushajua ni wapi hapo ambapo Unaweza toa.
Unaweza toa. Unaweza katoa.
So choo ni ya watu, yani ile tu inaitwa scapegoat.
Ni scapegoat.
But ni ukweli inaweza.
Ni ukweli inaweza. Ni ukweli inaweza, but naonaga kama ina cause the other nini on the ni unajua kuna kuwa na reproductive na kuna urinary. Naona kama ina cause more on the reproductive
Choo.
Than urinary. Yes, to some point ukiweza pata ya to the reproductive to some point, juu hizo njia zimekaribiana, especially for females, bacteria inaweza toka hapa iende kwa urinary. But urinary mostly ni ngumu sana ikuwe ya choo.
Ndio tunasema ina watu ya scapegoat inaweza, but the chances Okay, kwa mwanaume ni ngumu.
The chances. Yeah, kwa mwanaume kwanza.
For a female it's okay.
Female, It's okay.
Because kwanza hizi choo za kukalia, yeah, they can Inaweza leta UTI.
Inaweza.
So UTI na it's si kitu jokes ukisikia hivyo, because symptoms zake pia mtoto wetu huwezi ficha.
Yeah, ni ngumu, ni ngumu.
Unaona? Ni very very difficult for you kukuwa nayo na useme ati utaenda hospitali.
Ukisikia mtu anasema na wasa waswa.
Na basa basa huku chini. So kuna ile unapatanga the most common one inafanyanga tu mwanaume akuje mbio, hata akujangi juu ya kitu ingine, wadhaningi ni STI mostly. STI tukuja kuziongelea ni tofauti sana. Like STI, unajua sasa hiyo UTI anakujanga because ameshaanza ile burning sensation. Ukikojoa unasikia Anasomeka someka.
Kusomeka. Anasema mimi daktari naye
Na kwa jua sasa moto.
Nilienda nikakojoa moto mzee.
Ni kama Ni kama mtu amechemsha sasa maji akaweka huku ndani na kwa jua inatoka moto. Unaona?
Ati na nilijua, nilikuwa najua.
Unaona?
Huyo nilikuwa najua.
That's ni symptom number one, kuchomeka ukikojoa. Number two ni gani mzee?
Discharge.
Kuna discharge of which inaweza kuwa ama ikose depending on pia severity. Kuna ile pia unakojoa dakika 2 hata ijaisha tena unasikia ni kama umekazwa tena, unatoka mbio kwenda kukojoa tena, unapata unatoa drop mbili tena. Kuna hiyo urgency unashindwa
Kunaweza kuwa na urgency, kunaweza kuwa na una lose control ya nini, hii inaitagwa incontinence.
Na pia kuna ile story ya unapata jamaa mkojo imeshageuka ikakuwa tena mithili ya damu, kwa tunasema pale sasa iko na damu, lakini ni damu pia unapata iko bloody.
Inakaa Ile nini, Coca-Cola mzee.
Si ndio? Saa zingine na ikizidi sana inaweza kuwa bloody pia.
Bloody kabisa.
So
Alafu kuna uchungu ya huku chini.
Hapa chini, hapa juu ya unaweza sema bladder inaitwa nini? Kibofu cha mkojo ama ni hapa tu chini ya tumbo kabisa tu hapo kwa hiyo line Hapo chini ya kitovu.
Chini ya kitovu. Chini ya kitovu hapo. Na pia inalingana pia na part yenye ina affect. Unaona kama ni ya kidneys pia unakumbuka tukisema kuna lower na hapa. Kama ni hapa pia unaweza pata una feel pain huku Kwa flanks.
Na pia
Kwa flanks.
Sa flank tutahitaji na Kiswahili. Najua tu man, tutahitaji
Unaona kando ya nini, ya kitovu.
Kando kando huku.
Huku kando Huku kando kando ya kitovu.
Tunasema kando kando. Na pia Ikizidi sana ikifika kwa kidney pia kutapika, utatapika mtoto wetu, na nausea.
Kutapika na unaweza kuwa hadi na fevers.
But ndio ifike kwa kidney ni maybe iko
Lazima ikuwe hauja seek treatment.
Treatment for long, imepanda juu nikidhani inaanzaga lower ikipanda.
Inaanza low ikipanda. Ni ngumu sana.
So kama
Unless ikuwe ni bacteria ilikuwa kwa mwili ikaenda kwa nini, kwa kidneys, but hiyo inakuwaga for people wenye kidogo immunity haiwezi defend.
Because unaona sasa UTI ikianza kwa urethra ipande nini mpaka kwa kidney, utakuwa pia umevumilia sana, pia wewe ni mzito, unaweza taka pia uvumilivu wako.
Umevumilia sana.
Unaweza vumilia anything in this world.
Juu Hiyo ni sasa wale martyrs. Unakumbuka?
Martyrs walikuwa gani, mtoto wetu?
Martyrs ni wale walikuwa na nini, wana persecutiwa Juu ya Yesu.
Oh, juu ya Yesu. Na Unaweza fanya hivyo kweli? Tuseme tu sasa hivi venye kuko, lakini uko na tattoo tayari ushaenda.
Mi kwanza si pale kwa gate utanipata nikifanya hivi.
Uko na tattoo tayari wewe. Wewe tena tu dhambi juu hakuna lingine, man.
Jehanamu niko ndani, ndio umesema.
Tattoo. Mimi sisemi ati nakujaji, lakini sasa uko na tattoo.
Tattoo iko.
It's over for you, my boy.
Hiyo tutaongelea mbele.
Kama mwanakondoo atataka kukusikiza.
Ni mwanakondoo.
Yeah, mwanakondoo atataka mambo yako kabisa.
But si alienda pia heaven na alama, mbona saa mimi nisikuwe nini?
Alama yake ilikuwa msumari, mtoto wetu.
Sijakataa, sijakataa, yangu ni ya shindano, sijakataa. But nasema aje, as in venye Bible huwa inasema ukaweza kuwa sinner alafu repent, venye Bible huwa inasema, si ndio? Mi sisemi ati mi sisemi by the way ati mtu afanye makosa alafu ati knowingly uende urepent.
Kama uko na tattoo fanya tu, there's nothing for you.
Uende Urepent, uende urepent. But nasema aje, genuinely tuseme msee alikuwa nini, alikuwa a bad person kulingana na Bible, si ndio? Tusiongelea hata story na tattoo ama nini. Hata tuseme ameua wasee, kama ameua wasee, then to some point a change life yake, A repent, Atasikika.
Ni kweli. Atasikika.
But tuseme msee kwa hiyo process alikuwa ameweka pia tattoo, alafu a repent, unataka kusema hatasikika? Mi sijitetei ati juu ati niko nayo, mi nauliza tu swali.
Mimi naona kama ukiwa msee ukiomba mwanakondoo kuosha na damu yake utaokoka. Lakini una tattoo ulijitafutia.
Sijakataa, but pia kuua ulikuwa unataka kuua. Pia kuua ulikuwa unataka kuua.
Tuseme Mambo ya mwanakondoo tuachie mwanakondoo.
Ni ngumu.
Mambo ya kanisa ni kama hapa tutasaidiwa na wainjilisti.
Sio, acha tuongelee UTI.
Wacha tuongelee UTI.
Juu tutakuwa na mushkil.
Mshike mshike pole pole.
Mshike mshike kidogo.
Tukianza kuingilia mambo ya mwanakondoo.
So as you remember, tulikuwa kwa signs.
Tulikuwa na signs and symptoms, tukawaambia tutaka tu kwa hapo ujue uzuri wetu hii channel yetu kile tunafanyanga, tunafanya ikuwe very simplified, tunakupatia tu disease inafanywaje, nini inafanya iletwe na pia symptoms.
Symptoms,
Matibabu tulisema una seek medical opinion ama una tu inbox, hatuwezi kataa So tukasema ya kwanza kuna hiyo burning sensation kikojoa, kuna uchungu kikojoa, kuna kubadilika kwa rangi kwa mkojo, tukasema kuna saa zingine kuna incontinence, tukasema kuna pain ya hapa chini
Hatuwezi kataa. Kuna incontinence, na hiyo frequency.
Na frequency na urgency, unakojoa sana, unasikia umekaza kazwa. Sasa I believe kufika hapo niko sure hakuna mtu ajui ama anaweza shindwa UTI ni nini. So UTI si STI. So ukisikia uko na hiyo issue unaenda kwa daktari. Alafu pia naonanga kama ni better kwa mfano kwa wale wenye ndoa, mkiwa na UTI ni poa.
Unatibiwa wote.
Matibiwa wote.
Especially sana sana juu madem ndio huwa wanaumia. Juu utapata mwanaume kabla apate ni ngumu, but wewe frequency ya kunini, ya kuenda hosi, especially unaenda unapata maybe unaogopa kuambia bwana yako. Na hizo bacteria ziko hata during sex, as long As long as mko sexually active, hizo bacteria zina exist hata hapo kwa hiyo environment.
Ni normal tu. Maanake unaweza potea hata njia tu dakika dogo tu.
Eh, unaweza shtukia, eh, eh, sio mjamzito, eh, si hapo.
Potea tu We, Niki.
Alafu useme mkono wa pole.
Oh.
Oh, sikuwa najua, sikuwa najua.
Ah, pole.
Unaona hizo mambo zinaweza katokea pale.
So ni poa pia una seek hiyo medical advice.
Medical advice.
Na pia ukienda ni poa pia upimiwa mkojo, usitibiwe tu na signs and symptoms. Daktari wako kupimia mkojo, from hapo atakusaidia.
Juu sasa tuna avoid complications kama hizo zenye tumesema nini kupanda juu.
Ufika ukishaanza kupata mapyelonephritis, unajua sasa inakuwa another thing.
Sasa unaona pia Kidneys tena zianze kufail, waanze kuenda dialysis juu ya kitu kidogo tu, juu ya kitu kidogo.
Because inaanza tu simple. Okay, ni ngumu ifike hapo lakini it can.
It can, it can.
Unaona? So ni mzuri pia at some point tunaangalia.
Na pia nini kwa wanaume ni vizuri unaenda juu unaona tena ukikosa kutibiwa kuna hizi vitu zinaitwa pia stricture. Na stricture ni moto.
Ni hatari.
Eh, stricture ni moto.
But sisi tutakwambia hivyo, wa kusikia asikie, wa kutosikia
Kama anafumba masikio, sasa hiyo ni pande yake. Sisi tumefanya our best.
lakini sisi tumefanya our best Na tumejaribu kusimplify kabisa.
Our best.
Hakuna, sidhani kuna any channel ya medical ina simplify kutuliko because number one, kizungu naona sasa hatutumii sana. Ndio pale kizungu unapotezanga jeshi nyingi sana. Manake hii nchi nayo hata kama tunatusingi wa TZ
Kizungu.
Na kizungu pia inatulemea kidogo.
Especially pale pa kusema inafaigi kuwa me and you ama you and I.
Hapo sasa kinaweza fanya mtoto wetu, eh? Kuna walimu wa literature pale YouTube wako wengi sana, man, na English.
Ah, chuo kikuu cha Mtwara wafunze hiyo.
Ah, chuo kikuu cha Mtwara, man, tulikuwa wafunza na Kiswahili, man, huko. Wewe imagine nimesoma biology na Kiswahili na unaona niko hapa.
Urinary tract.
Njia ya mkojo.
Tract. Eh, najua naelewa.
Unajua hata najua ujue hata nini inaitwa nini na Kiswahili.
Nini?
Toothpick.
Ki? Ai, nimesahau, man.
Ni kichokonoa.
Ninaijua. Naijua.
Kichokonoa. Ni kichokonoa.
Sasa itabidi tunang'ariana.